Delfino Salvatori almaarufu kama MC Derrick ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Lake Zone Protocol and Events Management ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Mwanza. Hii ni taasisi huru ya vijana ambayo inashughulika na shughuli zote za kuratibu, kusimamia na kuandaa matukio mbalimbali ya kiitifaki ndani ya serikali pamoja na taasisi binafsi. Na leo tumepata heshima ya kuandaa training ambayo imekuwa ni training nzuri sana ya kuwajengea uwezo wadau na vijana kutoka maeneo mbalimbali kama tulivyokuwa tumewaalika hapa, ikiwa lengo lake ni kujenga uwezo, lakini pia kuwapa mbinu za kumudu matumizi sahihi ya itifaki na adabu ama utaratibu kwenye maeneo yao ya kazi, biashara, maofisi na taasisi zao wanakotokea. Kwanza tumeona uchanya wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka dhamira ya wazi kuwasaidia vijana hasa alipoanzisha Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia ofisi yake ya Rais. Hiyo imetupa kiu sisi vijana wa Mwanza kutamani kuwa na vitu kama hivi. Tumeona vijana wengi wakifanya mambo mengi kwenye vizimba vya samaki, kilimo, ufugaji, lakini pia sisi tumeamua kujikita kwenye lengo hili, na lengo letu ikiwa ni tuwe na kitu kinaitwa One Stop Event Center, kwamba unapokuja Lake Zone Protocol Services utapata washereheshaji wa shughuli za kiitifaki na jamii, utapata protocol officers, utapata ushers na kada zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya uandaji wa matukio, na ndiyo maana tumesema tuwe karibu na jamii. Lakini kubwa zaidi ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye amekuwa mlezi wetu kwa muda mrefu, ambaye ameamua kutukaribisha, na sisi tumeona basi ni haja yetu kuweza kumuunga mkono mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kuwa na majukwaa kama haya. Mpango wetu ni kuwafikia kwanza wakuu wa wilaya karibia wilaya zote za mkoa wetu wa Mwanza. Kwa tukishafikia maeneo hayo, basi wao pia nafikiri baada ya kujitambulisha na kutupokea watatupa ruksa kuweza kuendelea kwenye maeneo mengine sana, kushuka mpaka chini kabisa. Kumbuka itifaki ni mwongozo ambao unakusaidia wewe kuwa timamu katika kada yako, biashara, kazi na mazingira yote, sababu itakufanya pia mtu aweze kukutambua namna unavyowasiliana na watu, unavyozungumza, lakini pia unavyochangamana na watu wengine. Hiyo yote ni itifaki ambayo itakufanya uweze kutambulika kwenye mazingira yako na kutambua wewe ni kiongozi bora, wewe ni mfanyabiashara bora, wewe ni MC bora, ama wewe ni mtu kutoka kada fulani ukiwa bora zaidi.
Naitwa Salome Julius, ni mtumishi wa umma katika halmashauri. Nimefika katika mafunzo haya ya itifaki. Mafunzo haya kwangu imekuwa ni faida sana na imekuwa ni mojawapo ya kunisaidia katika majukumu yangu ya kazi. Katika itifaki tumejifunza ustaarabu na taratibu ambazo zinatuwezesha katika kusimamia shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini pia sio tu shughuli za kiserikali, hata maisha yangu binafsi kuanzia level ya familia. Lazima kuwe na kanuni na ustaarabu wa kila jambo unalolifanya. Kitu kilichokuwa kinanitatiza zaidi, naweza nikasema specific, ni ile mpangilio wa viongozi mbalimbali, hasa wanapokuwepo viongozi wa chama na viongozi wa kiserikali kwenye tukio moja. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunafuata muda mwingine kupanga labda huyu kiongozi wa chama, huyu kiongozi, lakini kupitia mafunzo ya leo tumefundishwa kitu kinaitwa seniority. Kwa hiyo katika kile kitu nimeshajua nani akae wapi na katika tukio lipi. Viongozi wa chama wakae wapi, viongozi wa dini wakae wapi, na viongozi wa kiserikali na wageni waalikwa na wageni rasmi. Ndio nilichojifunza.
Naitwa Peter Josephat Balela alimaarufu kama MC Peter Balela. Napatikana hapa katika jiji la Mwanza. Nashukuru sana kwa mafunzo haya ya protocol and etiquette ambayo yametufikia sisi wadau wa sanaa ya kusherehesha katika jiji la Mwanza, lakini pia itatujengea msingi mzuri hata katika matukio makubwa ya serikali ambayo basi yanaendelea kutokea, na sisi tunapata fursa nzuri kabisa ya kuweza kuungana na wenzetu wanaojihusisha na mambo ya protocol na itifaki pamoja na ustaarabu katika kuendesha matukio mbalimbali. Na uhakika hata kwenye sherehe zangu ambazo nimekuwa nikiziendesha, basi kimefanyika kitu kikubwa ambacho kitakwenda kuniongezea thamani katika kazi yangu.
Kwa majina naitwa Hamisi Amani, ni mjasiriamali na pia ni mshiriki wa Lake Zone Protocol. Kwa siku ya leo nimepata elimu juu ya usimamizi wa sera mbalimbali za kiserikali, kusimamia shughuli za kiserikali, jinsi ya kuishi na watu vizuri, kusalimia greeting, uongozi ulivyo wa kiserikali pamoja na serikali ya Tanzania ulivyo kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Kwa pia na mimi kwa siku ya leo nimejifunza vitu vingi ambavyo pia kwa ninavyotoka hapa ninavyoenda huko nje naweza nikawa mmoja wa washiriki wazuri na kuwa influencer mzuri wa kuwashawishi vijana wenzangu kama mimi waje kwenye fursa kama hii na kujifunza zaidi na zaidi.
Mimi naitwa MC Mtunda, ndiye mwenyekiti wa chama cha MC mkoa wa Mwanza.
Kwanza nashukuru sana leo tumepata mafunzo kutoka hii taasisi ya Lake Zone inayohusiana na masuala ya protocol. Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana. Kabla ya mafunzo kuna vitu vingi sana nilikuwa sina uelewa navyo. Najua sisi MC tunafanya kazi nyingi, lakini kuna aina ya kazi kwa kweli zinahitaji mafunzo kama haya, kama kazi ambazo zinahusisha viongozi wakubwa wa nchi kuanzia level ya rais, mawaziri, kazi za taasisi corporate, tunaziita corporate events. Kwa hiyo kwa mafunzo ya leo nimeelewa kwanza namna ya kubehave katika hizo kazi, pili namna ya uvaaji, tatu namna ya kutambulisha viongozi. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana kwa kweli, nimenufaika nayo.